Tangazo kwamba Wetangula atazindua azma yake ya kuwania urais tarehe 2 mwezi ujao katika bustani ya Muliro huko Kakamega limezua upinzani na wasiwasi katika muungano wa CORD na hasa eneo la Magharibi. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye pia ni naibu kiongozi wa ODM, akiongoza upinzani huo, anaona kama njama ya seneta wa kaunti hiyo Boni Khalwale kujiimarisha kisiasa anapojiandaa kupigania kiti cha ugavana. Na maji yalipoonekana kuzidi unga, Oparanya akafunga safari hadi Bondo kukutana na kiongozi wake Raila Odinga ambaye sasa wamekata kauli kuhudhuria hafla hiyo.
We want this unity to last the test of time, and that we minimize intra-party rivalry or competition.
I don't have the army to prevent anybody coming to Kakamega. So people are free to come to Kakamega that particular day and any time.
Katika bustani ya Muliro matayarisho yanaendelea, seneta wa Kakamega Boni Khalwale akiongoza kikosi kinachoandaa hafla hiyo.
Waluhya kura yetu ni 14%, Wajaluo 12%, Wakamba 11, I mean 10%. So tukienda peke yetu hatuwezi shinda.
Azma ya Wetangula kuwa rais ni suala tata katika muungano wa CORD, wakati ambapo vinara wenza Odinga na Kalonzo wakiendeleza jitihada za kutafuta uungwaji mkono katika ngome zao na nchini mzima. Kwa wote watatu, ngome ya Wetangula inaongoza kwa idadi ya kura. Kwa mujibu wa takwimu za wapiga kura kutoka tume ya uchaguzi IEBC, kaunti za Kakamega, Bungoma, Busia na Vihiga zina wapiga kura milioni 1.6 wakiwemo waliosajiliwa hivi majuzi. Ngome ya Odinga inafuata kwa kura milioni 1.5 kutoka kaunti za Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori. Kaunti za Ukambani, Kitui, Machakos na Makueni ambazo ni ngome ya Kalonzo Musyoka zinavuta mkia kwa kura milioni 1.2.
We want to see within CORD kwamba Raila na mimi na Kalonzo tuko na internal democracy yenye itatusaidia to move together to give Kenyans a fresh leadership.
Lakini Wetangula anakumbwa na changamoto ya kuwashawishi wapiga kura katika ngome yake inayoonekana kugawanyika, wenyeji wakipendelea watu tofauti wakiwemo Musalia Mudavadi wa chama cha Amani, Raila Odinga wa ODM na Wetangula wa chama cha Ford Kenya. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.